Na mtazamaji, karibu sana kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini. Kasichana Masha ndio jina langu, mwenzangu wa lugha ya ishara naona nimebadilishiwa, niko naye Brian Muraru. Naam, karibu tena mtazamaji. Kwenye siku ya leo tunataka kuzungumzia sekta ya afya kidogo, kuelewa tu ni yapi ambayo yanaendelea, kwa sababu mwaka tayari ulianza na vurugu kidogo, sio vurugu baya sana vile, lakini ilianza tu na tashwishi kidogo, baadhi ya wahudumu wa afya na waliweza kugoma ama kuandamana kuhusiana na changamoto mbili tatu ambazo zimekuwa zikiendelea. Lakini pia mtazamaji, kufahamisha tu kuna ule uamuzi ambao ulitolewa hivi majuzi na Rais wa Marekani Donald Trump wa kuweza kusitisha tu baadhi ya ufadhili na huenda baadhi ya huduma kama vile dawa ama upatikanaji wa dawa za ugonjwa wa virusi vya ukimwi huenda ikawa changamoto kidogo, lakini hilo swala pia nataka bwana mgeni wangu ambaye ni katibu wa matabibu hapa nchini George Gibore ataweza kunisaidia kuelewa tu hiyo maybe hiyo pengine itakuwa na athari gani kwa wananchi wetu, sio tu hapa Kenya bali tuseme kote Afrika. Je, hiyo itakuwa na changamoto gani? Karibu sana bwana Gibore, na nitaanza na hilo swala la kukatishwa kwa ufadhili. Itaathiri vipi ama hii ina maana gani tukizingatia kwamba kuna zaidi ya watu milioni 20 ambao wameathirika na ugonjwa wa virusi vya ukimwi ambao wanafaidika na ufadhili wa dawa zile za ARVs. Karibu sana.
Asante. Kwa majina ni George Gibore, mimi ndiye katibu mkuu wa chama cha maafisa tabibu nchini, na nashukuru sana kwamba mumenialika hapa ili tuangazie masaibu ambaye yanaikumba sekta yetu ya afya ama yale ambaye tunayoyatarajia kutokana na matangazo mapya kwamba nchi ya Ulaya wanajiondoa katika ufadhili wa lile shirika kuu la huduma za afya ulimwenguni, ambapo pia ndio tunajua kwamba sisi kama nchi tunapata ufadhili mkubwa haswa haswa sekta yetu ya afya, na inakuwa inafadhili zile services muhimu. Kwa mfano hiyo ambayo umetaja sehemu ya HIV, si mambo ya dawa tu, hata vipimo Na vifaa vyote ambavyo vinatumika katika matibabu.
Na vifaa.
Na licha ya hayo pia kuna ugonjwa mwingine kama TB, bado wanatusaidia kupata madawa, na ukumbuke pia hutusaidia kupata hata zile za kinga kama CD zile wanatumia kama condom, bado ni wao wanatusaidia kila mara wanapokuwa wanataswishi, nchi yetu inakuwa haina hizo vifaa. Na pia sectors, services zingine ama ile kazi muhimu pia wanasaidia ni mambo za malaria, ambapo tunapata zile mosquito net na pia tunapata support kufuatana na vipimo. Na kwa namna hiyo, iwapo basi serikali ya wilaya watajiondoa katika ufadhili, itakuwa inatuadhiri sana. Inatuadhiri sana kwamba hatutaweza kuwa na fedha za kutosha. Na ni muhimu ujue kwamba bajeti yetu ya mwaka ambaye ina kwenda kwa sekta yetu ya afya ni ndogo hata kuliko ile ambayo tunapata na ufadhili wetu. Na pia tumekuwa hata na mipango muhimu ile ambayo wanasupport hata like ile tulikuwa na inaitwa essential program ile ambayo walikuwa na support employment ya healthcare workers. Juzi juzi tumekuwa na ingine ya World Bank program ambayo pia ilikuwa ina support wahudumu wa afya kufanya kazi katika sekta yetu ya afya. Basi ni sehemu nyingi ambayo inaenda kuathirika, lakini kama nchi ndio maana tunasema kwamba miaka kadhaa tulisign ile tunaita Abuja Declaration kwamba kama nchi tunatakiwa kuwekeza katika sekta yetu ya afya at least 15% ya mapato yetu ama ya bajeti yetu yote iende katika sekta yetu ya afya, ili kusudi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna ajiri wahudumu wa afya wanaotosha, tunanunua madawa na vifaa vile ambavyo tunahitaji kutumia katika sekta yetu ya afya, na maendeleo mengine kama ujenzi, kuhakikisha kwamba tunajikimu ama tunajiwezesha kwa namna ile ambayo inastahili. Kwa namna hiyo, kama vile nchi yetu inavyoenda kuadhirika, pia tujue kwamba kuna nchi zingine zitaathirika. By the way, nilisahau kutaja pia Kama immunization, zile chanjo tunapata pia, hii huaga kuna chanjo muhimu ambazo tunakuwa supported na wale ambaye ni wahisani wetu, ikiwemo nchi ya Ulaya. Basi kama watakuwa wanajiondoa itakuwa na taswishi na itaweza kusababisha uhaba pia katika nchi yetu ya Kenya. Na serikali inatakiwa kuweka priority katika sekta yetu ya afya, na tukue na ile kutaka kutunza ama kuwekeza upande huo. Na ni vizuri niseme wakati ambapo tulikuwa na uchaguzi ambao umepita, some of us wale tuliparticipate kusukuma mabadiliko yale ambayo tunataka katika sekta yetu ya afya, tulikuwa tumesha tazamia kwamba kutakuwepo na changamoto. Kwa sababu mbeleni pia ukumbuke serikali ya Ulaya walitangaza pia kujiondoa, wakajiondoa kwa muda. Serikali mingi za Afrika ziliteseka kwa sababu zilipata uhaba wa ile misaada ambayo wanaipata. Basi tukasema kwamba tulikuwa tumepropose serikali iweze kuweka ile tunaita seed katika ile emergency kit, at least waweke 100 billion iwapo kama kutakuwepo na hali kama hii ya sintofahamu imekuja kighafla, utachukua zile hela ambazo umeweza kutunza pale na uweze kuzitumia kuhakikisha kwamba hakuna yule atakosa madawa ama hakuna yule ambaye atakosa matibabu kwa sababu ya yule muhisani amesimama kutupatia msaada.
Je, hilo lilitekelezwa? Hilo pendekezo?
Halikutekelezwa, na ndio maana utaona sasa mikutano mingi ama wengi wanaenda katika wanaita vyombo vya habari kutangaza vile ambavyo watachukua hatua. Kwa namna ile wangekuwa wameshajipanga, hatungeona hali ya kubabaika katika serikali. Ndio.
Na tukisalia hapo kwenye suala zima la ugonjwa wa ukimwi,
Ndio.
kuna sasa hivi serikali pia inapigana, inajikakamua kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 tuwe tumepunguza maambukizi na hata visa vya maradhi ya ukimwi hapa nchini. Je, pengine kujitoa ama hatua kama hii ambayo imetokea sasa hivi, unadhani kwamba serikali iko na uwezo wa kumudu gharama ya matibabu na hata pia kuweza kufikia yale malengo ambayo yako nayo katika vita dhidi ya ukimwi?
Mbinu za kuzuia ugonjwa ni zipi? Ni kwamba tuweze kujikimu na tuweze kutandaa katika hali ya uenezaji ufahamu kuhusu huu ugonjwa, kila mtu ajue juu ya ugonjwa. Alafu pia zile mbinu tunazozitumia kwa kukinga ziweze kuwepo kila mara. Kwa mfano nimesema juu ya condoms ambazo zinatakiwa kutumika ziwe zipo kila mara, ziweze kutumika.
Naam.
Na zaidi ya hayo, pia wale ambaye ni wajawazito wanapoenda, kabla nitaje hiyo, la pili ni kwamba tuweze kuwa na vipimo ambazo zitakuwepo kila mtu kujipima na aweze kuhamasishwa uzuri wa kujipima na kuzuia ama kujikinga tena kupata ugonjwa inapokuwa hauna. Na kama wale ambao watajipima na wapate wana ugonjwa, basi wanawekwa katika madawa. Na unapowekwa katika dawa, si dawa tu, ni kwamba uwekwe dawa lile ambalo linastahili liweze kupunguza makali ya ugonjwa na iwe katika hali ambapo utaishi maisha ya kawaida, na wewe pia ukuwa ambassador kuweza kuambia wengine kwamba hivi ndivyo tutakavyoishi. Lakini pia wakati ule ambapo umegundulika, unaweza kuwa ni mama mjamzito na umegundulika una hizi virusi, basi unatakiwa kumeza dawa ili kusudi liue hayo makali ambapo pia kuna madawa ambayo tunapeana ili kusudi mama asiweze kumwambukiza mtoto.
Naam.
Na mtoto anapozaliwa anaweza ishi maisha bila.
Bila virusi.
So hizo ni mbinu muhimu ambazo zinahitaji. Na kama hakuna ufadhili kwa ajili ya kueneza hayo yote ama kuendelesha hayo yote, basi kutakuwepo na tatizo. Ndio.
Kwa hivyo pia wakazi ama wananchi pia wako na jukumu.
Tuko na majukumu yote, lakini pia kila mahali huwezi sema kwamba mtu ana majukumu kwa masuala ambayo hata hana ufahamu nayo. Na ujue mbeleni hili lilikuwa jambo ambalo kila vyombo vya habari vilikuwa vinaangazia sana kila wakati. Kwa leo hii utapata kwamba ni mara chache sana unapata kwamba vyombo vya habari ama pia zile social media tunatumia kueneza ujumbe juu ya ama juu ya HIV ama ugonjwa huu ambaye ni wa kuishi nao. Basi unapata watu hata vijana wadogo hawana ufahamu sana.
Na mara mingi utapata hata ile hali ya kutojali imekuwepo katika vijana, wanasema ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, kwa sababu hawana ufahamu zaidi, basi wanaiona tu kama homa ambayo utaipata ni virusi pia, lakini inapona.
Ugonjwa mwingine.
Hawana ufahamu kwamba haiwezi pona. Lakini pia tumekuwepo na tumeona kwamba serikali nyingi zimeendelea kusukuma kwamba tuweze kukua na tunaweza kuwa na ufahamu na chanjo ambayo inaweza saidia kwa ajili ya kutumika kukinga maambukizi ya hii ugonjwa. Basi matarajio na matazamio yale tuko nayo ni nzuri, lakini mikakati ambayo tuko nayo nafikiri kila wakati ambapo unatazamia lazima uweke mipango ambayo inaambatana na ile matazamio uko nayo ili uweze kufikia malengo yako kama nchi. Basi kama nchi, iwapo kuna mipango unako nayo na pia hauna rasilimali ama mali ile ambayo hela ambazo zinatosha kwa ajili ya kufund hiyo program, basi unakuwa na utata na itakuwa umekwama kufikia malengo yako ya kuweza kuzuia maambukizi ama kupunguza maambukizi. Ndio.
Ajenda kuu ya afya kwa wote pia inatia nguvu zaidi kwenye suala zima la kinga kuliko kutibu, kuliko tiba.
Ndio.
Je, unadhani sasa hivi tumefikia hapo kwamba sasa hivi tunafaa kupeana kipaumbele zaidi masuala ya kinga kuliko masuala ya tiba?
Nafikiri kama nchi ni vizuri kwamba mjadala huu upo na ulianza katika serikali zilizopita, kwa sababu hapo ndipo tulianza na tukaona wale zile serikali iliyopita ili launch UHC mara mbili, mara tatu, lakini hatukuweza kupata matukio ama result zile ambazo tulikuwa tunatarajia.
Naam.
Labda ndio tukakuja wakati ambapo serikali mpya ilipokuja, tulijaribu kuangalia wapi tatizo ama gaps ziko wapi, na tunataka kushukuru kwamba kweli serikali hii ilitusikiza na wakaweza kuleta sheria muhimu ambazo pia zinaweza kusaidia kwa ajili ya kufikia malengo yetu ya kusambaza huduma ya afya kwa kila mmoja under UHC. Na wakasema wamekuja na mantra ile walikuwa wanasema kwamba leaving no one behind. Na vizuri ni kwamba tukawa na zile sheria nne ambazo zilipitishwa, moja na ile ambaye inasema Primary Healthcare Act ambaye inaweka nguzo muhimu chinzi gani ama huduma ya afya inaanzia wapi. Wakasema huduma ya afya itaanzia nyumbani, ile ambayo inaitwa household. So hiyo ni muhimu sana kwa sababu mbeleni pia ilikuwa na utata. Mimi ukiwa kama una mgonjwa nyumbani, ukiniita kuja kutoa huduma, si kuwa na sheria yote ambayo inaniruhusu. Lakini zaidi pia primary health care ikaweza kulete wale watu tunaita community health care frontier, community health care promoters.
Promoters.
Sababu yao ni kwamba waweze kuunganisha wale ambaye ni professionals na wanajamii ama community, ili kusudi yale ambayo tunayofanya katika hospitali watawahamasisha juu ya jinsi gani kujikinga, kuishi na kutambua kwamba una matatizo na uje katika hospitali kabla haujachelewa sana.
Wanajamii.
Hilo ni muhimu. La pili ni kwamba tukalete sheria wengine ambaye inaitwa Facility Improvement Fund ambaye inajaribu kukinga zile hela ambazo umezipata katika hiyo hospitali ziweze kutumika hapo hapo, zisichukuliwa na gatuzi kama vile ilivyokuwa. Na hiyo itasaidia kwa ajili ya employment. Tunaweza employ healthcare workers wale ambao unataka, hata wale ambao wanasaidia katika usafi, na pia kuweza kununua reagent ama ile tunatumia katika mahabara na pia madawa, ili kusudi kila wakati zile zahanati tuko nazo zitakuwa na madawa na zitaweza kufanya kazi kama vile zinavyotarajiwa. Kinyume na vile tulivyo navyo kwa sasa ni kwamba 60% of the facilities za public health, public facilities level 2 and 3 hazina dawa, mahabara haifanyi na pia ni chafu kwa sababu hazina hela za kuweza kuzimudu kufikia yale matarajio ambayo wako nayo. Sheria ya tatu ambayo tulitengeneza ni ile inaitwa Digital Health. Hii ilikuja kwa ajili tuweze kuunganisha hospitali yote pamoja, tukuwe na data. Leo hii iwapo utataka kujua wagonjwa tuko na wao wangapi ambao wanaugua malaria na wamelazwa, unaweza press a button na utajua. Ama wale ambaye wako katika matibabu ya TB bado utaweza fanya hivyo na uweze kupata. Lakini pia iweze kutusaidia wakati ambapo Tunatumia ile claim management ya NHF ama sasa Social Health Authority ili kusudi iletwe pamoja, kwa sababu tumeona wizi mwingi wa rasilimali zetu ikipotea na hakuna ambaye ameiwekwa korokoroni ama akachukuliwa hatua. Sababu hiyo tunaona tu tetezi, lakini baadaye inakuja inafifia. Lakini pia zaidi tunaweza kuwa na management ya dawa zile ambazo tuko nazo. Hospitali fulani itakuwa na dawa mingi na hata hawazitumii na zinakaribia expiry. Kwa hivyo ile system itakuonyesha madawa yako mahali hapa na yanahitajika sehemu hii, you can do shift. So inatusaidia kumanage na pia inasaidia hospitali kumake order katika KEMSA. Ni system moja. So mimi naweza sema kama nasema na KEMSA wanakataa, system itaonyesha hapana, uliambiwa kwamba dawa fulani zinahitajika sehemu fulani na system pia inaweza tuambia kwamba kwa wakati fulani mnakaribia, inaonyesha red tape, inaonyesha kwamba kwa sasa chanjo hazipo zile ambazo ziko. So ni easy, is a good system. La tatu, la nne, ile ambayo ni sheria mpya ambayo tulilete, hatukuilete lakini tulipindua ile ambayo ilikuwepo ambayo ilikuwa ni ya NHF na tukaleta hii ya Social Health Authority. Na ile ya kitambo ilikuwa na utepetefu kwa kweli, kwamba haikuwa na uwezo wa kusupport ile tunaita huduma ya kinga ama primary health care. So hii ikaja ikafungua ikatuletea funds tatu ambazo ni Primary Health Care Fund na ingine ya Emergency and Chronic Critical Care Funds, alafu pia na kuna ile ya Social Health Insurance Fund. Hii ya Social Health Insurance Fund ni sisi tunatoa katika mifuko na tunawekeza pamoja, tunatengeneza pool. Hii ya pili ambayo ni ya Emergency and Chronic and Critical Care Fund, pia hii ni serikali inatakiwa kuwekeza kutoka kwa ile mfuko ama zile rasilimali ambazo tumeshawapatia kutumia, na pia same katika primary health care. So hizi hela zinatakiwa kutumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata huduma ya afya anapoipata. Kwa nini? La kwanza ni kwamba kila wakati ambapo unapokinga ugonjwa, unapofanya nguvu ama weka uzito katika sehemu ya kinga. Kwa mfano, ngoja tu nipeane ugonjwa si mbaya sana, lakini pia inaua watu wengi, malaria. Iwapo utakinga malaria, gharama ya kukinga malaria ni ndogo kuliko kusubiri watu waugue, walaze na uweze kuwapatia matibabu.
Utibu.
Na wakati ambapo unaangazia unaweka nguvu zako katika kukinga, kama mtu ataugua, unaweza pata ama unaweza fanya diagnosis mapema, kumaanisha utafanya early intervention. Kama kwa mfano ni malaria, utamwanza kumtibu kabla hajafikia kiwango ambacho amezidiwa kwa ajili ya kulazwa. Basi tukaona mbeleni hospitali zetu za zahanati ama ile level 2 na level 3 hazikuwa ziko activated. So ndio maana tunasema kwamba hii itakuja itasaidia. Sasa tatizo ni nini? Ni kwamba malengo haya yanakuwa ngumu kwa sababu pia serikali iliposema kwamba imeleta hizi sheria, sheria nzuri, lakini kuzitekeleza tunaona kwamba sisi mahali tulipo kama viongozi wa wahudumu wa afya tunaona kwamba kuna tatizo ya utekelezaji. Sheria ipo nzuri, inasema nini kifanywa wakati fulani, lakini hakifanywi. Ndio maana kuna kelele mingi, Wakenya wanalalamika, na sisi wahudumu wa afya tunasema tunalalamika kwa sababu sheria ambayo tuko nazo hazitekelezwi kama vile ambavyo tunavyotarajia.
Tukibakia kwa hilo swala la kulalamika, watu kupiga kelele, nyinyi pia ni miongoni mwa wale mliokuwa mnapiga kelele mwanzoni mwa huu mwaka, kama naweza tumia hilo neno.
Ndio.
Tumeshuhudia migomo na hivi Jumatatu nadhani hii ya tarehe 27 ndipo mlikuwa mmesema kuanzia hiyo Jumatatu kwa muda wa siku 21 mtasitisha mgomo wenu.
Ndio.
Na mkasema kwamba baadhi ya kaunti zitaendeleza mgomo huo, miongoni mwao ni kaunti ya Lamu kama sijakosea.
Ndio.
Kwa nini katika baadhi ya hizi kaunti na mmefikia wapi kwenye swala zima la mazungumzo?
Asante kwa swali hilo. Ngoja nianzie sababu gani twende kwenye mgomo.
Naam.
Sisi kama wahudumu wa afya, na mara mingi tumesema kwamba huwa hatujapanga na hatujakaa tukasema kwamba lazima twende kwenye mgomo. Tunasukumwa kwenda kwenye mgomo wakati ambapo serikali wamekuwa wakaidi na hawataki kutekeleza maagano ambayo tumekuwa nayo awali, ama pia kwa ajili kutimiza sheria zile ambazo ziko kwa ajili ya kuboresha huduma ya afya.
Hawataki ama wanachelewa kutekeleza?
Ukichelewa na kutotaka huwezi tofautisha. Kwa mfano, wakati ule ambapo tunaposema uwaga tumeshafuatilia, kwa sababu tatizo kuu lililochangia mgomo wa juzi ni kwamba tulipohama kutoka NHF Kuja Social Health Authority tumekuwa na tatizo chungu nzima, na tulianza malalamishi yetu mwezi wa 10 mwaka uliopita, na tukaandika, tukajaribu kufikia wale wote wanaweza fanya uamuzi na hawakutekeleza. Basi hiyo tutasema kwamba hawakutaka kutekeleza kwa sababu walikuwa na muda wote wa kuweza kutekeleza na hawakutekeleza. Jambo la kwanza ambalo tulikuwa na lalama juu ya Social Health Authority ni kwamba wakati ambapo tulihama hospitali zote zile ambazo zilikuwa zinafanya huduma chini ya NHF walitakiwa kuendelea kupeana huduma. Wakatoa zile ambazo zilikuwa zinahusiana na maafisa tabibu, zikatolewa, zikaondolewa. La ajabu ni kwamba wakaendelea kusisitiza kwamba iwapo wanataka kuendelea kutoa huduma waende wasijisajili na msajili mwingine ambaye ni tofauti, ambapo ni KMPDC. Na hakuna sheria ambayo inasema hivyo. La pili, wakaondoa maafisa tabibu wote katika ile hiyo system ya Social Health Authority, na pia wakawaagiza kwamba kama wanaona wagonjwa watumie sajili ya mtu mwingine ambaye amesajiliwa chini ya KMPDC. Tukaona ni ukiukaji wa sheria, tukaanza tetezi zetu, tukapeleka petition katika Senate, tukapeleka petition yetu kwa National Assembly na pia tukaandikia rais. La hapo kabla hapo tulikuwa tumeshaandikia Social Health Authority, wakawa wakaidi, hawakutaka kutusikiza. Tukakutana na waziri na wale ambaye ni makatibu katika wizara wote wawili, lakini hakuna ambaye aliweza kutekeleza. Basi tukaona kwamba kuna taswishi, ndio maana tukaweza kusema kwamba sheria imetupa uwezo wa kuweza sasa kuweka ile public petition, kwa sababu tukienda katika mgomo tunaambia Wakenya kwamba kuna tatizo ama serikali imeamua kuweza kuvunja sheria wao wenyewe kwa mikono yao. Na ndio maana unaona walituita wakasema kweli nataka kushukuru Council of Governors walipochukua majukumu ya kuitana mkutano wa kwanza wakasema tuangalie sheria inasemaje. Wakasema kweli sisi tuna haki kisheria na lazima Social Health Authority na Ministry of Health waweze kutekeleza sheria, na ndio maana wakaagiza kwamba waweze kurudisha yale mahospitali ambayo yanamilikiwa na maafisa tabibu, na pia maafisa tabibu waweze kupewa idhini ya kuendelea kuwaona wagonjwa chini ya huu mfumo mpya wa Social Health Authority. Na kwa namna hiyo ni vizuri pia Wakenya wajue kwamba tuliwapatia muda wa siku 21. Kuna yale ambayo yalikuwa yanatakiwa kuwa immediate, bado wanasema wanashughulika, kwa sababu kama kwa sasa kuna wachache ambayo wanasema sasa wanaweza ona wagonjwa, lakini wengi wao hawawezi bado. Nilipoongea na waziri jana, waziri akasema kwamba bado wako katika hali ya kusajili watu katika hiyo system. Na ujue wanapofanya hivyo wagonjwa ndio wanataabika, kwa sababu kuna mgonjwa ambaye anatakiwa kuja kuniona, akija anapata kwamba system haiwezi kuwa inamsaidia, basi inachangia zile kelele ambazo tunaziona na wagonjwa wanaghadhabika, kwa sababu huwezi kuwa unasubiri system. System ndio inatakiwa kuwa tayari kukusubiri, kwa sababu ugonjwa hausubiri. Yale ambayo nimesema maagano, mwaka uliopita pia tulikuwa na mgomo wa siku 100 na ulikuwa na masuala kadhaa ambaye tulikuwa tumeipua na tukawa na makubaliano tukarudi kazini, na tumeona wakati ambapo tumeenda kwenye mgomo this year karibu zile ambazo zilikuwa 10 last time tulikuwa karibu na 5 ambazo hazijatekelezwa. Na ni vizuri pia mgala muwe na haki umpe, ni kwamba serikali kuu walitekeleza nyingi za hizo. Kwa mfano walipitisha ile ambayo tulikuwa tunataka ambaye inaitwa Career Progression for Clinical Officers, ambaye sasa ina inform their entry and also progression na exit na promotion. Na pia wameishafanya hizo promotion katika Ministry of Health. Na tumemaliza CBA negotiation, so tunasubiri wale ambaye ni wahisani wengine ambaye ni Treasury na SRC waweze sasa ku okay na tuweze kusajili hiyo CBA. Gatuzi kwa sababu ndio maana sisi kama wahudumu wa afya tunasema kwamba katika gatuzi tuna matatizo chungu nzima, kwa sababu nafikiri kuna viongozi katika gatuzi ambaye hawaelewi yale ambayo wanatakiwa kufanya, kwamba they are facilitative, wanatakiwa kusupport healthcare workers ndio waweze kufikia malengo yao ama kutoa huduma kwa Wakenya. Sasa unapokuwa kila wakati mko katika hali ya kupigana na wahudumu wa afya, kila wakati unapata kwamba kuna mgogoro na migomo inaendelea.
Ndio maana tulipo suspend mgomo wetu kwa siku 21, tukasema kuna kaunti ambazo walikuwa hawataki hata kutusikiza, na tukasema wao waendelee na mgomo ikiwemo Uasin Gishu, Vihiga. Na Vihiga ni vizuri nitaja, walikuwa wameanza mgomo mbele na leo ni siku yao ya 43 wako kwenye mgomo, na ni clinical officer ama maafisa tabibu peke yao ndio walienda mgomo na kila mtu akaondoka hospitalini. Kwa sasa hakuna chochote ambacho kinaendelea, hakuna hospitali hata moja ambayo inafanya kazi Vihiga hilo, na gavana bado ako kwenye kiti na haoni aibu. Kwale ilikuwa mojawapo, lakini tulipoweka katika ile orodha walichukua hatua ya kutekeleza na wakatuandikia wakasema tuwaweke katika wale ambao tumepeana siku 40, siku 21 na wamekubali. So kwa siku hizi zote wamekuwa wakikutana na watu, viongozi wetu katika gatuzi na wamekubaliana masuala mengi. Kwa hivyo wao tuliwaruhusu wamerudi kazini. Pia Lamu wanaendelea na maongezi, na hata leo hii nimetuma viongozi ambao wameenda kutuwakilisha pale, na tunatarajia kwamba hivyo ndivyo inatakiwa kuwa, kwamba iwapo kuna matatizo kaeni kwenye meza, ongea, suluhisha, kwa sababu wakati ambapo mnasimamisha huduma kuna yule ambaye anaitegemea na hana namna yoyote, basi anaweza poteza maisha. Lingine ambayo ningesema ni kwamba kuna wale ambaye tulipeana notice. Kwa mfano already kuna notice ya mgomo pale Laikipia, kwa sababu pia na wao wamekuwa tu wanalisha watu maneno makavu bila vitendo, na watu wetu wamekasirika, wamesema wanataka kuchukua hatua. Na sio hapo tu, tunajua zingine zipo, kwa mfano kama Nyamira pia tunatakiwa kutoa pale notice, na kuna wale ambayo pia wamekaidi kutekeleza ama ku implement ile new career progression, na hiyo pia inakuwa changamoto ambayo tuko nayo. Na wakati huu ndio huaga tunafika tunasema ilikuwa shida sisi kugatua huduma ya afya. Kwa sababu ukiona katika gatuzi kama kwa sasa tunasema national government wamefanya vipengele muhimu zile ambazo zilikuwa sehemu za mgomo, na tunataka centralized body ya kumanage human resource. Kwa mfano UHC kwa sasa tunalia wanatakiwa wawekwe kwa permanent and pensionable. Na wale pia tunaita Global Health Fund officers ambao walikuwa wanafanya under NASCOP, wote wale ambao wako national government imeshaweka kwa kandarasi za kudumu, I mean permanent and pensionable. Lakini wameacha wale wako katika gatuzi kwa sababu gatuzi bado wanaendelea, hawana mpango wowote na wanaendelea bado kuwakandamiza hawa wahudumu wa afya ambao wamefanya kazi zaidi ya miaka 6 katika kandarasi duni wakilipwa shilingi 50,000 ambazo zinakatwa zinakuwa tax na wanachukua nyumbani chini ya 30,000.
Kaunti gani ni ya kuigwa? Tukimalizia na neno lako la mwisho kwa serikali yetu.
Kaunti ya kuigwa kwa sasa nataka kabisa kuwapatia heko Murang'a County. They are doing very well. Na nimeona watu wetu wanashukuru. Iwapo basi kuna kaunti ambayo ningepea heko ni hiyo. Na ya pili, si kwa maneno yote, ni wale ambaye wameexcel, utasema labda wako 50% ama 60%. Pia Nairobi wamejaribu, kwa sababu wakati ambapo Governor Sakaja alipochukua tulikuwa na hospitali 22 ambazo hazina mhudumu wa afya yoyote. Zimejengwa, ziko tu ni majengo, lakini zinaitwa hospitali. Basi ameajiri maafisa tabibu karibu 300 kwa mkufuo, na wameendelea kubuild on wale ambaye wako. Basi hiyo ni hatua mzuri ambazo tunaweza sema anafanya vizuri, iwapo kuna matatizo mengine, kwa mfano zile promotion hajapeana, na pia kuna tetezi na masuala ya ile tunaita medical cover ambayo pia haijapeanwa. Basi hizo ni gatuzi ambazo pia ningependelea, na pia hata Kajiado wamejaribu by the way. So ukiona wale ambao tunasema hivyo, tunasema kwamba ufanye hivyo. Langu ni kwamba sisi wahudumu wa afya, matarajio yetu ni kwamba tuweze kuboresha huduma ya afya na kila Mkenya aweze kupata huduma ya afya anapoihitaji na wakati ule anapohitaji. Lakini kwa sasa tunasema tuko na sheria nzuri, na ni nzuri kwa sababu zikitekelezwa hakuna Mkenya atalalamika. Lakini malalamiko yaliyopo ni kwamba kuna watu wamefail, na rais lazima ajue kwamba wale ambao wategemea kuweza kumsaidia kufikia malengo yake ya kuboresha huduma ya afya Wengi wao haso haso wale wako katika ile tunaita Social Health Authority, na nitaweza kusema chair, na pia hatuna imani na Director General Dr. Amoth na wengine ambaye ni technical advisor. Na siwezi sema kwamba kweli wizara yule ambaye ni waziri ndiye hana uwezo, kwa sababu kila mawaziri ambao wamekuja katika hiyo wizara wanalia juu ya ile cartel. Na hizi cartel ni kina nani? Kuna watu wamekita mizizi pale, kila mara unapoenda pale ukitaka kufanya kazi wanaweka vipingamizi. Serikali lazima ibomoe hizo cartel ambazo ziko katika Ministry of Health, ndio Wakenya waweze kuweze kupata huduma ya afya. La mwisho ni nataka kabisa kukashifu ama kuweza kuambia serikali haikuwa vizuri kwamba waliweza kwenda kushika yule ambaye alikuwa ametoa malalamizi akaenda akapata waziri akitoa habari kwa wanahabari na wakaweza kumshika eti ameenda kusema. Nafikiri ile ni feedback. Serikali ingeichukua kuwa feedback na waweze kwenda warekebishe mtandao, kwa sababu pia wao kupitia kwa CEO wa KNH alisema kweli huduma haikuwepo ama system ilikuwa imefail 2 days. Kwa hivyo kila mmoja anaweza kuwa na ghadhabu, na akiwa na ghadhabu na tumekuletea ile ujumbe ambao unatakiwa kuutumia kuweza kuboresha huduma, usiweze kulete mambo ya siasa ndani ya huduma ya afya. Asante.
Asante kwa maoni yako, lakini malizia na ile la mwisho. Je, ni wapi ambapo panafaa kurekebishwa kwenye mfumo mpya wa SHA? Tukimalizia.
Mfumo mpya wa SHA, na mimi nataka kusema kwamba tatizo kubwa tuko nalo ni uongozi. Ukienda katika Social Health Authority ukiongelesha wale ambao wanafanya pale, achana na CEO, achana na board, wanakuambia sisi hata hatuna uwezo na mambo ya SHA, wanakuambia ministry. Ukienda ministry wanakuambia Office of the President. Kwa hivyo kuna kizungumkuti katika management ya Social Health Authority, na Wakenya lazima wajue kwamba iwapo hakuna mtu ambaye ana take responsibility in terms of what happened, hiyo ndio maana tunaendelea kuona kwamba huyu ukiongelesha huyu anasema ni huyu, ukiongelesha huyu anasema ni huyu. Basi uongozi ni tatizo, na wasiporekebisha wale viongozi ambaye ama watoleo walete wale ambaye wanaweza jichukulia majukumu. Kwa mfano yule ambaye alikuwa anafanya vizuri Dr. Olweny si alitolewa, wakalete mwingine ambaye ni kwaya master sijui wa nani na hafanyi chochote pale. Kwa hivyo mimi nasema kwamba tatizo kubwa ni uongozi.
Haya, shukran sana Bwana George Gibore kwa maoni yako hayo, na asante sana mtazamaji pia kwa kuweza kutegea muda wako kuweza kusikiliza. Bila shaka umeweza kujifunza mawili matatu kutokana na mjadala wa siku ya leo. Kasichana Masha ndio jina langu, Brian Muraro na mwenzangu wa lugha ishara. Acha nipishe jamvi kwake Ben Troy ya kupasha yanayojiri kwenye habari za saa 7 mchana. Kwa heri, tupatane wakati mwingine.